Sally ni nani?
Ni dadangu.
Ha? Sally nani?
Ni dadangu.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today we are here with another episode. So guys, leo niko na mambo moto huko. There are some things zinafanyika hata mimi nashindwa kuamini. So guys, first thing, kama wewe ndo mara ya kwanza kufika katika LevyneTV ama unakuanga at LevyneTV na huja subscribe, kindly guza subscribe button. Let's hit 70K subscribers. So subscribe hapo, na pia kama umesubscribe na hujaguza notification bell, finya notification bell and also remember to like this video tuifikishe 1K likes. So guys, mkiangalia hapa on set, mnajua cha kilifanyika jana na venye jana iliisha. Kama hujajua venye jana iliisha, go to the previous episodes, pitia ujue venye jana kuliisha. So hapa hivi on set niko na Obinna. Rïchy alikuwa amepotea kiasi, but ndio huyu hapa nimemtafuta na akaniambia, Levyne, I'm here, there's something nataka kuambia. Alafu mkiangalia hapa hivi I'm with Ramsey. So sisi tuko hapa, we want to know nini kinaendelea, nini inafanyika. So kindly kaa hapo hadi mwisho, ujaribu kutoka. Kaa hapo, usisahau kusubscribe pia. Ramsey, mambo vipi?
Yes bro. Fresh.
Bro, mimi nataka unashika hii kitu nasalimia watu. Kuna watu hawapendi salamu, lakini guys akiniruhusu tu, it's better tusalimiane tujue watu wako vipi hali, ndio tukisonga na mbele.
Cha kwanza salamu ni ya bure. So kama unakataa salamu basi hutaki salamu basi inamaanisha wewe ni mchawi. Hiyo si uongo. Wewe ni timu Sally. Alafu wale haters, by the way, naweza sema tu kitu kimoja. Haters, mimi hata sishughuliki na nyinyi cause.
Ah bro, achana haters, sisi tuendelee. Achana tu na haters, achana na wao.
Okay, sawa.
Watu wanakuja inbox.
Acha tu niseme hii waume basi nini?
Achana na wao.
Hii waume haters ni wamezaliwa na Sally.
Sawa, tuendelee sasa bro.
So guys, mi niko hapa by the way. Mi by the way naweza shukuru Mwenyezi Mungu. Nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru.
Niko salama by the way, nina nguvu. Ndio maana mnaona nimekaa hapa, nimetoka all the way, nimekuwa paka hapa hivi penye niko. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So tulipata call from Rïchy, alikuwa amepotea. Akasema kuwa kuna kitu ambacho anataka kiweke wazi. Tumetry pia sisi hiyo kitu atuambie, but amesema like itakuwa poa akituambia sisi, lazima tutaisikia akisha share na tukiwa sisi wote. Unajua wewe mwenye uko hapo, mwenye una watch au mwenye unafuatilia hii, ni maana wewe ndio familia. So akasema ataiweka wazi pia nyinyi mjue.
Pia nyinyi.
Ingekuwa eti ni kitu kingine ama jambo lingine rahisi, angekuwa ashatuambia na maybe tungekuwa tumeileta mbele ya nini, lakini kwa kuwa ali insist sana anataka pia nyinyi familia mjue, ndio maana tuko hapa na yeye. So mimi leo sitaongea tu mingi, niseme tu ndio maana leo pia naona nimecool, nitulie ningoje hiyo kitu yenye iko, cause unajua siku hizi venye vitu zinaenda inaweza patikana kumbe si venye tunafikirianga venye kuko, maybe mambo imeenda hivi na imeenda hivi. So kama yeye kuna kitu ambacho anataka kusema, maybe kuna kitu amekuja amesikia, ama kuna kitu maybe ameona, ama kuna kitu alikuwa amehide ameogopa kusema, so sasa hizi ameamua aongee. So acha tutampatia tu time yake aongee kitu ambacho alikuwa anataka kusema, tujue, unaona? Yeah.
So Ramsey, thank you so much for the saying umesema. Obinna, pia mimi unajua tunasemanga like Levyne, you are the controller. Yeah, I'm the controller, but mimi napendanga kwanza napea mtu hivi kitu, unasalimia fans tukisonga na mbele.
Haya, nashukuru sana kwa kunipatia hii uamuzi. Kwanza kabisa mimi nitasalimu mafans wetu wa LevyneTV wote. Mimi kwa mzima namshukuru tu Maulana. Najaribu kupush, kusukuma basi. Nikijua Mungu kinara kwa kila kitu. Najua wengine wanajiuliza, basi Obinna mbona unafanya vitu kama hizo na mtaja Mungu? Mimi sina ubaya. Maana kama sio Mungu, singekuwa mahali nilipoelewa. Ni hivyo tu.
Short and brief.
Kabisa.
Rich Kid.
No, hao jamaa anakuanga tu msichana maneno kila siku.
Shika hii kitu pia, salimia fans huko.
Yaani, oh, pia mimi leo nishike mic.
Alafu sasa unipatie then tuendelee sasa.
Oh, nikusalamia mafans alafu nikupende tuendelee. Okay, hi guys.
Ama unataka kutuimbia?
I can sing, I can sing.
Ah, hiyo sasa.
But I think leo siko hapa kusing, si ndio?
Tutamuita tuimbie. By the way, kama mjaangalia Rïchy, fika kwa channel yake, jua chenye Rïchy anafanya.
Yeah.
Yeah.
So mafans wangu, mjua washakuwa pia mafans wangu saizi si mafans zako tu. Mafans wangu, mafans wa Levyne, mafans wa Obinna, mafans wa Ramsey.
Mafans wa Rich Kid Dani, kama unajua Rich Kid Dani ya.
I just want to say hi. Mimi niko poa. Nimekuwa missing by the for the while. For the while.
Iko sawa.
Kizungu si yako peke yako, si ndio?
Iko sawa, bora tu imeunderstandika.
Ah, si mmeelewa nyinyi?
Aha.
Nimekuwa missing kidogo but There is something mini hit. Nikaamua tu acha, let me back on the screen kuja at least ni clarify kila kitu. Because sijui plans venye zinajengwa, but acha tu tuone venye kenye itazaliwa tutanyonyesha, si ndio? You are ready?
Yeah.
Ama unaogopa?
Mimi niko hapa kuwaletea. Mimi niwaambia watafute popcorns. So I'm here, everything itakuwa hapa hivi, mimi nitawaletea.
Haya.
So guys, msitoke.
So kaeni hapo hivyo. There's a hot story.
Bas.
Ni story ama information?
Leta hapa, tunapoteza wakati.
Sawa sawa.
Richie, mambo vipi?
Fresh bro.
So bro, umeniambia like Levyne Ramsey, tafuta kikao tukae chini. I need to talk something. There's a thing imekuja hapo na ni kama ni mipango ya Mungu ama ni mipango ya nini imefanyika.
Nimeshindwa hata pia mwenyewe kuelewa bro.
So bro, ulikuwa umeenda missing kidogo. Ukaniambia Levyne, natoka huko sahi, I'm traveling back.
In fact hata nilikuwa nimeamua maybe tena sitaonekana kwa Levyne tena, but due to that, maybe tuacha nikuje niseme ukweli.
But umeamua kurudi. So Richie alikuwa ameniambia Levyne, acha tu nikae aki kidogo tu nje, mambo hizo hii maneno imenipeleka mbio. Acha niachie kwanza Ramsey na Obinna wa run this thing.
Yeah,
But amekuja akaniambia Levyne, I want to be back. There's a thing inaendelea na sitaki mkuwe confused. I'm here. Nataka niwaambie kila kitu. So Richie, pasua mbarika. Acha nikupigie tu hivi ndio bro, si faint u faint na simu.
siwezi faint. Je, juu kitu yenye imetokea maybe tuseme ni like ni Mungu ametaka kuweka vitu wazi ama ndo sielewi. So mkishoot jana by the way nili happen kuona hizo episode zenye za jana na kitu ile ni hate sana. There's a person niliona hapo hivyo. Nikakuwa like, eh? Kwani what's the plan? Yaani mambo inaenda aje? Because mimi mwenyewe hata mwenyewe nashindwa kuelewa. Okay, kinagaubaga ni eti.
Ameongea kama Obinna. Kinakaubana.
This.
Anyway, endelea.
Na basi mimi mwalimu.
Bro, tunataka kusikia. Bro, tunataka kusikia.
Yeah.
So iko hivi. That's when nimeanza kusema maybe ni Mungu ndiye ametaka iko hivyo ama unajua kila kitu ina happen na huwa ina happen na reason, si ndio?
Yeah, ina reason. Yeah.
Yeah. So mimi nimeshangaa sana kuona. I hope nilikwambia Sally anakuanga na sister, si ndio? Before hata before hii stories huko back back. Before hata nimekuja nikigwa mane, si ndio?
Yeah.
So ile happen mimi hata nimeshangaa kuona sister ya Sally ako introduced kwa, sijui nitaiwekaje ndio watu wanielewe. Like huyo demo mwenye amekuja hapo hivyo kuclaim ati ni sister ya huyu demo anaitwa. Nimekuja nimetoka hapo kwa hii story mpaka nikakuwa ni ku Susan. That's a real sister, blood sister wa Ngoja.
Obinna. Obinna, why are you saying Suzy kama like you knew something?
Susan.
Alafu
Of course.
Eh?
wait kidogo niulize.
Yeah, for me, I always confuse people because I know
So, bro, you know something. Na hujatuambia.
I never wanted to mention it because most of the fans of yours, they could say that
Ficha hiyo akili. Ficha hiyo akili isiibiwe, bro.
Sasa bro, just keep weka tu hapo hivyo.
Alafu ngoja sasa mimi niulize like kuna kitu nataka kupata hapo point.
I'm amazed.
So mimi nakumbuka Rïchy alikuwa ametuambia kuwa Sally ako na sister ambaye huyo sister alikuwa anamtaka. Na Oh.
No, si ati alikuwa ananitaka, you have to be clear na ndio watu waelewe. That's the girl mwenye nilikuwa na date.
Oh, sasa wewe ndio ulikuwa una date. Lakini sasa ikatokea Sally anakutaka.
Sasa sasa ndiye alikuwa anaforce mapenzi kwangu, ona tokea sijui fanye nini fanye nini, hivyo sasa.
So hiyo dem, acha nikuulize. Ama uliza Ramsey. I have some questions hapa.
So huyo dem ni huyo mwenye alikuwa anataka kunichapa jana na mawe.
Yeah, just Samantha na sijui.
Si niliwaambia? Niliwaambia demu yangu ipendi huyo demu.
Wacha niulize, jina yake ni ukweli anaitwa Samantha?
Jina yake si Samantha, I don't know why I'm introducing jina Samantha. Yeah.
Niliwaambia mkasema ni nyama zenge niko na mdomo.
Nishike nikunywe maji.
Na sasa ona. Mimi damu yangu ikikataa mtu imekataa.
Guys, ni kubaya.
Mimi damu yangu ikuwahi penda huyo mtu.
yeah, for me.
But you dem inaweza ambia kitu moja. Sijui mbona ikafikia mpaka place amekubali kuingia box kwa kina Sally because wako wanapatana kabisa.
Cause the girl akiwa pale hivyo, mi like nilikuwa namshuku. Like mimi damu yangu imemkataa tu, ana claim eti yeye ni sister yake Suzy.
Unajua mimi kitu ni first ni kwanza ndio nimekuja kurealize juzi kumbe kuna episode nilikuwa nimeshooting na yeye before.
Yeye juu yeye venye Suzy alianza kula nyasi akajitokeza.
Lakini sasa ana claim aje ati
Akasema eti huyo ni sister yake ati aache kukulishwa nyasi, unaona? So mi like venye nilikuwa naongea hivyo, unaona? Damu yangu ilikuwa imemkataa. Lakini pale fans wa Levyne wanasema mimi niko na mdomo. Sasa ni nyamaza mdomo yangu inuke.
si mdomo. But then wacha niwaambie
Sasa na mimi damu yangu ndio ilikuwa imemkataa.
Richie, come here for a minute and Obinna, kujeni nyote. I want to know this thing ni expose ama kuja kwanza. Endelea bro kupeana umbea.
Sasa mimi nipeane umbe, sasa mmeniacha au ona.
Nakuja. Nataka kuconsult nani hapa?
Mnaweza kuwa mtaka kuwa mtaka kula keki.
Obinna.
Sasa guys wenye mnanitusingi mnasema mimi niko na mdomo. Mdomo gani niko nayo sasa? Ndio hiyo mimi damu yangu ikataa mtu mtake kuamini. Ndio nilikuwa nawaambia mimi damu yangu ilikuwa imekataa huyo demu. Nilikuwa na kwanza demu hata forehead ni asali.
So guys, msishinde mbona ni This guy and niko nyuma nyuma. Mimi nauliza, is it good to expose everything hapa? Mniambia mnangoja nini? Levyne unangoja nini? So guys, mimi niko hapa nataka kusema hivi. Hapa kila kitu naweka wazi.
Hebu kwanza shika mimi.
Umepeana umbea bro?
Niwape umbea juu.
Ama kupate Janja TV.
Mnipate kwangu umbea. Wale mama yangu wewe.
Guys, mpate Ramsey kwa Janja TV. So bro, mimi kama venye family pia huko wako wanangoja nataka kusikia kitu, I'm here pia nataka kusikia. Mmekubali, Obinna umesema kwamba it's okay I expose kila kitu.
Yeah.
Huyu dema ako wapi?
But then naona
Ako wapi?
I know what I'm going to do.
inaweza kuwa
Should be here.
Atakuja hapa.
Kabisa atakuja hapa.
Itakuwa best. Juu sasa mimi nasikia ni kama niko na ulcer sasa inaniuma huku inaniregesha huku.
Mbona bro?
Mimi nataka akuje aongee ukweli.
Then the fans, family, you are right.
Haya basi hamna shida atakuja.
Kwa hiyo kuja kusema like huyo dem hata inaweza kuwa haitwi Samantha.
Okay.
like
Okay, there's a time I said you ask me. Maanake nikasema basi huyo ni sister yake, lakini sema shingo upande, elewa.
Sister.
Kuna mfasi ambao nimekuja kugundua anasoma akili yangu.
Obinna, you really confuse us.
Na kuna mfasi ambao nimekuja kugundua wameanza kusoma akili yangu.
Hey?
Kuna wale ambao walikomenda basi Obinna anajua kile kitu anasema, atawa confused tu hivyo hivyo. Maanake ameanza kucheza kama yeye.
Yeah.
Lakini mafans mimi niliona si kureply, maanake nilikuwa najua nikireply hapa basi wataanza kusoma akili yangu.
Unajua nini, acha nikwambie kitu kimoja. Acha nikwambie kitu kimoja, huyu jamaa alikuja tukitoka last time tukiona dem. Aliniambia Ramsey, ananiambia na kizungu sasa sijui nitaiwekaje. Ramsey, don't trust that girl.
Bro, kizungu.
Aliniambia hivyo, unaona? Sasa mimi nikaamini, sasa aliniambia tu ni trust hiyo dem. Kwa sababu mimi pia nilikuwa naona lakini mbona huyu dem anaweza kuwa, nilikuwa naambia hivyo huyu jamaa. Mbona huyu dem anaweza kuwa kama anaongea ukweli?
Like mimi nashangaa mbona mko confused
Let me tell you one thing. Kile ambacho nilikuwa nitakwambia ni kwamba niliambia hivyo Ramsey. Ndio maana Ramsey alianza kuonyesha zile dalili, yani kwamba huyu mtu ni mbaya. After ile episode ya basi Ramsey akaanza kuonyesha huyu mtu mbaya huyu. Unaona? Lakini mfano mbona hawakushikanisha? Maana atungeka vitu tu hivyo hivyo tu. Ndio maana mfano basi wakaanza kushambulia Ramsey, kumbe basi Ramsey una mdomo.
Sasa ona ngoja. Wale wenye wananishambulianga. Mimi damu yangu kataa mtu imekataa. Sasa pia mimi damu yangu imewakataa. Mnibaie bra na nini?
na dera.
Na dera na baika.
Piga daku.
Nipige udaku sasa ndio mtanichukia wale mnanichukia vizuri.
Rïchy.
Like Levyne, okay, hata ukiangalia tu dem like sijui mbona mnashinda hata
Unajua kwa watu walikuwa wanasema anafanana na
Bana
si wanafanana.
Sally.
forehead kweli. Unajua mimi kwanza nywele imeanza kumea hapa hivi ni kama wali sijui walichomwa na maji moto wakaanza kung'oa hivi nywele wapande sijui nini hapa.
But they wanafanana sana. Hata like acha akuje alafu mjaribu kumwangalia tu vizuri.
Unajua tulikuwa ananiambia like, wale walikuwa wananiambia like huyo ni Sally anajifanya mtu mwingine.
No, that's not sad.
So bro, umesema kwamba haitwi Samantha.
Yeah. Ah, iti Samantha kabisa.
Anaitwa nani?
Huyo dem jina yake ni Ruby. Anaitwa Ruby.
Yeah, go fine bro.
Yeah.
Ruby.
You know it.
Kabisa.
Unamjua, yeah.
Maana acha nikwambie kuna njia mingi sana za kumshika mtu. Elewa. Na mimi nashukuru sana wale mafans ambao wanafuatilia basi hii story kiundani. Unaona? Kuna wale ambao wameanza kuzisoma kile mimi na Ramsey ambazo tunapitia.
Hello. Haya, kupigia.
Unaona? Ile ambayo wanasema Ramsey na Obinna basi wanajua kile ambacho kinatendeka. Unaona? Walikuwa wameanza kusema basi Ramsey na Obinna wanawazubaisha, maana mimi niko sure hiyo sio Sister Suzy. Elewa?
Yeah, so.
Ndio maana nikakuja nikakuwa silent, maana kwa channel yangu sikuwa na post kitu.
Yeah, you are not hauko na update anything.
Nisiwaonyeshe dalili kwamba hii kitu iko hivi. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kama kimimi.
Lakini ngoja mimi hata bwana ona Obinna. Wacheni kwenda vitu mingi, huyu dema akuja hapa bwana.
Mbona
Unajua mimi nasikia na inaniuma bwana. Hii ndio ujinga tulibeba na sandals.
sasa atakuja aje bro?
Mimi haki Obinna, mimi haki mimi wallahi mimi.
But anaweza kuja.
Yeah, I know.
Okay.
So bro, you mean unataka kumleta? Ulimsema anaitwa Ruby.
Ruby. Yeah.
Guys, this whole time tulikuwa tukijua Samantha kumbe ni Ruby.
Alafu anakuja hapa anajiita. Kama Ahmed kamekuja hapa kanajifanya kanajiita sijui nini.
Lakini bro, mimi niko na swali.
Nauliza bro.
Huyu demu bado, wacha nikuulize, Sally akikutaka, uko naye na relationship?
Sasa Rïchy ngoja pia nikuulize. Ngoja.
No.
Rïchy sasa wewe ulikula huyo dem.
Ah, siwezi kata bro.
Ulikula?
Yeah.
Ramsey. Sasa Rïchy,
Yeah.
Rïchy alikula huyo dem.
huyo dem unampenda bado ama humpendi?
Bro, mi huwa sirudi nyuma.
Urudi nyuma.
Jo, huwezi jua mpango za Mungu. Unajua Mungu huwezi.
Sasa huyo dem anakupenda ama hakupendi ama tumgoje?
Atasema mwenyewe basi kama ananipenda bado.
So Rïchy unasema upashi cabbage.
Ah, mi I don't
Basi ukuli kiporo ya.
So Obinna, back to you Obinna.
Siwezi
Kabisa.
Unasema huyo dem unataka kuja hapa, atakuja vipi?
Mimi najua kile ambacho nitafanya. Yeah, najua atakuja. Maana sasa hivi nilijua nilimwacha kwa hali mbaya. Lakini najua atajileta hapa.
Hakuwa anaongea.
Hapo anaongea lakini atajileta hapa, alafu nimtoe kwa hiyo shida basi. Haya kwa sawa, maana kitu kidogo hicho.
Na Suzy imefanyika vipi akakuja kusema ni sister yake?
Ama wacha niache.
Itaweza kuwa rumination ya Sally.
Wacha ninyamaze.
Of which mimi naona Levyne is good hivyo amejitokeza.
Acha
Huyu demu ulikuwa unasema ni mzuri.
nikueleze. Hii kitu mimi hurudie.
Ina happen kwamba vipi anafikia hapa?
Hii kitu
Obviously, hata hapo hivyo ndio pia mimi niko confused, maybe akuja atuambie like juu one thing I know, huyu demu si ati demu alikuwa anakaa pamoja na Sally wanaelewana.
mi hii kitu mi
Juu obvious tunajua watu wasa wanapigania boy mmoja, hawezi elewana kabisa. So
Na tabia zake zilikuwa tabia mbaya, tunaweza compare na Sally ama alikuwa demu poa.
no, Sally is a devil.
I think
Huyu demu ana maneno.
Bwana, ngoja niwaulize. Ni nini tunaongea?
Guys.
Unajua mimi na hii umbea inaniuma.
Sawa.
Me what I feel, at least hivyo imehappen hivyo because it will give away at least tujue nini ina happen.
Fans, najua fans wanataka kurusha wagonge simu wapasue simu ama wagonge TV wapasue. Juu wanataka kumuona hapa. So guys, vile niliwaambia wacha nani anakuja, Patrick anakuja sasa na few.
Yeah.
Wacha Obinna afanye anafanya, demo afika hapa. So msitoke, kaa kitako.
Lakini huyu dema kuja hapa alafu ajaribu kukataa.
So guys, msitoke.
Hehe.
Kama hauja subscribe tafadhali.
ile.
Bwana, nafikiria huyu dema alikuwa ananipiga jana mastopa zingine mingi mingi.
Kama hauja subscribe, remember to subscribe, guza notification bell. Part 2 inakuja in a few minutes. So stay tuned at LevyneTV, usibanduke. Haters, stay tuned. Reelers, stay tuned. Tutazidi kuwapenda na tutazidi kuwapenda zaidi. So subscribe, like this video, give out your comment. Hii video igonge 1K subscribers. Thank you so much. Part 2 inakuja saa hii.
Naumwa.
Ramsey anaumwa mbona?
Naumwa bwana.
Ramsey anaumwa. Wacha tungoje demo. Obinna.